Rais Jakaya Kikwete ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bandari ya kimataifa ya Bagamoyo mkoani Pwani, bandari itakayojengwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya China Merchant International Group kutoka mfuko wa uwekezaji wa serikali ya Oman. Bandari hiyo itakayojengwa eneo la Mbegani mjini Bagamoyo na inachochea ukuaji wa biashara za ndani na kimataifa pamoja na kuhudumia nchi za kusini mwa Afrika Mashariki na Kati. Taarifa zaidi na Gania Jumbe.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Rais Jakaya Kikwete ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bandari ya kimataifa ya Bagamoyo na kusema bandari hiyo itapanua fursa za kiuchumi hapa nchini na katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Rais Kikwete amesema serikali na sekta binafsi zinatakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa majengo ya makazi na ofisi na wakazi wa maeneo hayo kujiendeleza kielimu ili wapate nafasi za ajira.
Mradi huu wa eneo la maalum la uchumi utaigeuza Bagamoyo kuwa jiji la viwanda, ambapo eneo maalum la viwanda Portside Industrial Zone yenye ukubwa wa hekta 1700 lina uwezo wa kujengwa viwanda zaidi ya 1000. Kujenga viwanda zaidi ya 1000 kwenye eneo hili ni jambo kubwa sana. Bandari ya Bagamoyo itatuwezesha kuitumia vyema fursa yetu kijiografia na kuongeza ushindani wetu kiuchumi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini. Bandari ya Bagamoyo itaifanya Tanzania kuwa lango kuu la biashara ya kimataifa na kuwa kichocheo cha mageuzi ya kiuchumi kwa Tanzania na nchi za ukanda huu wa Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika.
Akizungumzia kuhusu tathmini iliyofanywa kwa wakazi wa vijiji vya Pande na Mlingotini wanaopaswa kulipwa fidia, Rais Kikwete ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kumwondoa mtathmini wa sasa na kumpa kazi hiyo mtathmini mpya na kurudia zoezi hilo ili kuepusha manunguniko yaliyopo.
Kwani nchi nzima mthamini peke yake? Wako wengi, kwani alisomea peke yake nchini? Huyo bwana nasema hivi, kuanzia leo mtafuteni mahali pa kwenda. Akirudi ofisini akabidhi ofisi, tafuteni mtu mwingine aje kufanya hiyo kazi. Huyo anatutengenezea fitina, anafitini wananchi na serikali. Undeni kikosi kazi, task force ya kupitia mtu mmoja baada ya mwingine, mhakiki yeye ana rasilimali gani, amelipwa nini, anastahili kulipwa nini.
Kwa upande wao, afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa uwekezaji wa Oman Abdusalam Al-Murshid na makamu wa rais wa kampuni ya China Merchant Group inayojenga bandari hiyo wamesema Watanzania watumie bandari hiyo kuzalisha bidhaa za viwanda na kuuza nje ili kukuza uchumi wa nchi.
Manufactured and processed here in Bagamoyo using Tanzanian energy and gas, using Tanzanian manpower and workforce to manufacture goods to the end user and export it to the rest of the world.
Not only it will bring new business opportunities for Tanzania, but also bring new development models, use new financing resources.
Bandari ya kimataifa ya Bagamoyo itakuwa na uwezo wa kuhudumia, kupakia na kupakua mizigo yenye uzito wa tani 600,000 kwa wakati mmoja. Ghania Jumbe, TBC, Bagamoyo.